Vacation. Hiyo itakuwa vacation.
Watajuaje? Watajuaje?
Tuende vacation. Hiyo itakuwa vacation.
Ni ukweli maswali yamekuwa mengi sana, watajuaje day ndo kesho ambayo kila mtu anaisubiri kufahamu what is going on, lakini kama gossip pia tutakupa mwanga kidogo, watajuaje day kesho ni nini ambacho kinaendelea, angalau basi uwe na picha halisi ya kitu ambacho kinaendelea kesho, kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza. Leo ukipita kwenye picha tofauti tofauti utakuwa unaona watajuaje, watajuaje. Sasa maswali pia yanakuwa mengi au vipi? Na nimeona pia kupitia gossip kama gossip hatuwezi kufahamishana. Nitakutajia pia baadhi ya watu ambao wameposti picha na zimeandikwa watajuaje, alafu mbele tutaelewana vizuri. Wengi ni kutokea WCB, yani familia ya WCB ambao wameandika haya maneno. Lama Msafi pia ameandika, ameiposti picha ambayo Diamond Platnumz mwenyewe ameiposti pia kupitia ukurasa wake. Nianze na CEO mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz ameiposti na ameandika eti jamani, bila kuwaambia watajuaje, na kuna kiulizo, alafu tena kaandika bila kuwapostia watajuaje, hebu waongezee sentensi zingine za watajuaje. Kidogo maswali yamekuwa mengi sana mpaka sasa hivi watu wanajiuliza kwamba what is popping on. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kesho, lakini mwingine ambaye ameandika pia Wasafi pia TV yenyewe imeandika Jumatatu inakuwa nyekundu, ambayo ni kesho. Alafu kuna jamaa pia anaitwa Rukawise Lukamba ameandika kesho tu Wasafi FM. Lakini pia Rukamba hapa juu ameposti kwamba watajuaje Juni 7, 2020 na ambayo ni siku ya kesho. Yupo mwingine anaitwa Dida Shaibu TZ ameandika watajuaje kama huyo ndio bwana harusi, kaposti viatu tu hapo vya bwana harusi. Alafu mwingine Platnumz mwenyewe bila kusahau ameandika tena watajuaje, ameposti mara kibao. Rayvanny pia ameposti picha ambayo nadhani ilipigwa katika video ya Uno, ameiposti na ameandika watajuaje kama naoa wiki ijayo, watajuaje kama Next Level Music ina wasanii wa kimataifa. Bwana, afu chini hapa umewekewa kwa updates zote za Next Level Music, follow Next Level Music na vitu vingine kibao. Alafu kuna jamaa pia anajulikana kama rafiki wa Diamond Platnumz ameposti akiwa ameshikilia bango ama box ambayo limeandikwa watajuaje. Sasa maswali yamekuwa mengi, watu wanajiuliza what is going on tomorrow. Sasa nikwambie tu labda kwamba Wasafi wamekuwa na kawaida ya kuwa na aina ya kutambulisha kitu chao chochote, yani wana namna ambavyo huwa wanakuja nacho, huwa wanaanzia mbali kidogo. Kesho kutakuwa kuna jambo kubwa ambalo linafanywa na Diamond mwenyewe Platnumz kama Diamond Platnumz, lakini kiukweli imetubidi tuliweka kama surprise kwa sababu yeye pia kama yeye ametamani iwe surprise, japokuwa watu wengi wa habari wanalifahamu, lakini kama gossip tumejitahidi tufuate misingi ambayo yeye pia ametaka kwamba kesho kila mtu akae attention kwa jambo ambalo linakwenda kujitokeza. Nikishindwa kuvumilia kidogo, basi naweza nikakuibia kijisiri kidogo, lakini nafikiri nipige moyo konde, alafu kesho tune Wasafi FM, Wasafi TV. Lakini pia cha kukupromise kabisa ama kikubwa, kaa karibu na Gossip Unlock muda wowote asubuhi ya kesho, tutakuwekea kitu ambacho kitakufanya wewe uache kujiuliza hiyo atajuaje na maanisha nini. So kesho asubuhi mapema kabisa tuna tune hapo na tutakutilia mzigo ambao wewe unatakiwa kufahamu, tukutoe hofu ni nini ambacho kinakwenda kufanywa kesho na Wasafi kama Wasafi, lakini kutakuwa kuna vitu vingine kibao ambavyo vinafanywa kesho na Wasafi wenyewe. Dropisha pia comment yako kupitia press ya comment hapo down, na usahau pia kubonyeza subscribes, lakini pia turn on notification kengele, hiyo ndio tiketi yako mwanangu. Kila siku mimi nasema ukiishi vizuri na subscribe wait hapo tunaishi fresh, lakini pia ukiturn on notification kengele unaua vibe ile mbaya, yani vibe linakuja juu kinyama, maana nikisemaga unaua kama nakuchanganya hivi. Sasa mimi niseme ukiturn on notification kengele hapo ndo tunaishi fresh ile mbaya. So fanya hivyo, make sure unakuwa karibu na channel yako kwenye platform zote, yani kwenye social networks zetu zote tunafahamika hivyo kama Gossip, yani GOSSIP. Andika G weka O weka S ambazo ni mbili, lakini pia I Z P alafu U N L C, U N L O C K ambayo ni unlock na nyuma ni gossip. So fanya hivyo, halafu twenzetu wote town, usimwache jirani yako, mwambie tinga.
Sasa hivi liko hewani, kila kitu kinapeperuka na mambo yote yamekaa poa sana. So tomorrow ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amepromise mwanangu, never give up.